Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwasogezea yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi ni wa Novemba mwaka 2024. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Baadhi ya viongozi waliweza kukwepa mkutano wa Rais William Ruto upande wa Mlima Kenya katika kaunti ya Laikipia mnamo tarehe 9 Novemba mwaka 2024. Rais Ruto alikuwa ameelekea kwenye hafla ya kusherehekea mbuga ya kuhifadhi wanyama ya Ol Pejeta Conservancy upande wa Laikipia County. So hii ni mbuga ambayo inahifadhi wanyama. Tuweza kuangalia hizo picha, unaweza ukamwona Rais Ruto akiwa na zuru na kutazama mbuga wawili watatu hapa. Cha kushangaza, watu ambao waliweza kufika pale ni wachache sana. Governor wa kaunti ya Laikipia, I think anaitwa Joshua Irungu, Senator, nikaweza kumuona Miano waziri, nikamuona mbunge wa Laikipia East Bwana Mwangi Kiunjuri na wengine hawakufika. Ingekuwa kile kipindi cha kitambo, kipindi ambapo chama cha UDA kilikuwa kinaelewana, hapakukuwa na mgawanyiko ndani ya serikali ya Bwana Ruto, tungemuona hapa mtu mwenye anaitwa Rigathi Gachagua, viongozi wote kutoka upande wa Mlima Kenya wakiwa kina Cate Waruguru, maseneta kama vile Bwana Methu, Karungo Thang'wa, yani ni general, viongozi wote kutoka upande wa Mlima Kenya wangeweza kumuandama William Ruto penye hapo ili kuweza kumpea joto ili aonekane kwamba bado yeye ni kiongozi wa kiongozi wa taifa la Kenya, kuniradhi. Lakini sasa kutokana na kukosekana kwa baadhi ya viongozi katika hii hafla ambayo Bwana Ruto alikuwa anaenda kusherehekea miaka 20 tangia is it miaka 20 ama kusherehekea the 20th anniversary celebration. I think anniversary inafanyika kwa kila mwaka, si ndio? Ya miaka 20 tangia mbuga za wanyama za Ol Pejeta zilipoweza kuanzishwa, wangeenda pamoja. Hata kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kumaliza kuzungumza na wale ambao walikuwa wameweza kufika katika ile mbuga ya wanyama kusherehekea miaka 20, aliondoka na kupanda ndege akaenda Nairobi. Lakini ingekuwa ni hapo nyuma kipindi cha Rigathi Gachagua alipokuwa mamlakani, lazima William Ruto venye angetoka tu hivi kwa huo mkutano, lazima William Ruto angehutubia wananchi, azungumze na wao wawili na tuonyeshe kwenye mtandao wa Facebook kwamba anazungumza na wananchi katika kaunti ya Laikipia. So just imagine President Ruto hakuweza kuzungumza na wananchi upande wa kaunti ya Laikipia. Vile vile nimeweza kukueleza kwamba baadhi ya viongozi walikuwa wameweza kukwepa huo mkutano na ni wachache sana ambao walikuwa wamefika penye William Ruto alikuwa, kina Mwangi Kiunjuri, gavana wa kaunti ya Laikipia, seneta wa kaunti ya Laikipia, pamoja na baadhi ya viongozi wachache sana. Ruto alipoweza kumaliza, akaondoka akaenda Nairobi. Unanielewa? Ndugu zetu wa Kikuyu kutoka upande wa Mlima Kenya hata hawakuweza kwenda kuchungulia kwa sababu walisikia kwamba President Ruto yuko upande wa Laikipia. Hawakuenda kuchungulia. Unajua, wacha niwaeleze hivi kwa wale ambao hamuelewi. Bwana Ruto anapenda sana kitu ambacho kinaitwa publicity. Akipata watu zaidi ya 200 lazima aweze kuzungumza na wao. Watu muweze kujitokeza muende kumshangilia eti kwamba amefika upande wa Laikipia, hawezi akakosa kuwahutubia. Lakini kwa sababu ndugu zetu kutoka upande wa Mlima Kenya, dada zetu, mama zetu, baba zetu kutoka upande wa Mount Kenya hawakuweza kufika mahala ambapo alikuwa, Ruto aliweza kulazimika kumaliza mkutano wake na akaondoka kwenda Nairobi.
Ishara kwamba mambo si mazuri. Ishara kwamba ndani ya chama cha UDA upande wa Mlima Kenya mambo si mazuri. But ladies and gentlemen, why do you think President Ruto was forced to end this Laikipia event without addressing the Mount Kenya people who boycotted? I think kitu ambacho kiliweza kufanya wana Mlima Kenya kuboycott huo mkutano wa Bwana Ruto, na vile vile kitu ambacho kiliweza kumfanya Bwana Ruto hakuweza kupita aenda azungumze na wana Mlima Kenya, it is all about Rigathi Gachagua's removal from power. Ile siku ambayo Gachagua aliweza kuondolewa kutoka mamlakani hivi, that is the end of President Ruto in Mount Kenya. Of course atapata kura kidogo, lakini hatapata zile kura ambazo aliweza kupata milioni 4. Niliweza kuona watu kama vile Mwangi Kiunjuri wanamdanganya William Ruto kwamba Mlima Kenya iko nyuma yake. Who is lying to Mwangi Kiunjuri? Mwangi Kiunjuri mwenye alifukuzwa juzi wiki jana, ni venye sikukuwa na wakati wa kuwaundia hiyo video. Alienda kuzungumza na watu wa Laikipia East akafukuzwa. Sasa mtu mwenye alifukuzwa na wananchi kwa sababu alipiga kura ya yes kumuondoa Gachagua mamlakani, ndiye anamdanganya William Ruto eti kwamba Mount Kenya is behind William Ruto. So because of Rigathi Gachagua ouster, Ruto was forced to end his event in Laikipia, Ol Pejeta, na akaenda Nairobi. Kwa sababu aliweza kujua kwamba endapo ataenda kuzungumza na wanamlima Kenya wawili watatu, watu wataweza wakampigia kelele, watu wanaweza wakamheckle kwa sababu hawajaweza kupona vile vidonda vya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. Na nielewa? So sababu ya kwanza ambayo ilifanya Bwana Ruto akamaliza mkutano na akaenda Nairobi, hata kama hapako kuweko na watu wa kuhutubia, it is because of Rigathi Gachagua's impeachment. Number 2, kitu ambayo ilifanya President Ruto hakuzungumza na wananchi wa kaunti ya Laikipia, there was no one to mobilize the congregants. There was no one to mobilize the ground for President Ruto to address. Wacha nikwambie, na nataka niweze kukuambia hili siku ya leo uweze kulijua. Mtu ambaye alikuwa na mobilize ground upande wa Mount Kenya, uliza hata mtu wa Mount Kenya anaweza akakwambia. Mtu ambaye alikuwa na mobilize ground, mtu ambaye alikuwa analeta watu pamoja ili President Ruto aweze kuzungumza na wao ni Rigathi Gachagua. No one out other than Rigathi Gachagua can mobilize the crowd. And that is the reason as to why President Ruto aliweza kumchagua Gachagua kama deputy president kipindi cha kupiga kura za mwaka 2022, kwa sababu Gachagua is good in mobilization. Anapiga miradi hapa na pale, anawaweka watu pamoja ili William Ruto aweze kuonekana kwamba bado serikali ni yake, bado wana Mlima Kenya wanampenda. Lakini sasa hivi, kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, William Ruto ataona cha mtema kuni. Watu maybe watafika wawili watatu, watu hawatakuwa wengi. Hata ile kwaya ambayo ilikuwa inaimba kutoka Mlima Kenya wakiwa wamevaa nguo za yellow yellow, ni Gachagua alikuwa anaorganize hayo mambo. Sasa hivi Mwangi Kiunjuri aweza akaleta ground. Sasa Kiunjuri anawezaje akaleta ground kipindi ambapo alifukuzwa? All the leaders from Mount Kenya who are allied to President Ruto, the ground is hostile for them. They cannot even mobilize 20 people. Sijui hata 2027 itawakalia vipi? Sababu ya tatu ambayo iliweza kufanya President Ruto kutohutubia wana Mlima Kenya upande wa Laikipia, kwa sababu sote tunaelewa kwamba si mazoea ya President Ruto kufanya haya. Akimaliza mkutano hivi lazima azungumze na wananchi, lakini raundi aliweza kumaliza piu, akapanda Air Force One yake Nairobi State House. Sababu namba 3 ambayo iliweza kufanya President Ruto kutozungumza, Ukiweza kuangalia vizuri kipindi cha kampeni aliweza kuwapea wananchi ahadi nyingi sana. Ahadi kama vile atawapea vijana kazi, ahadi kama vile hakuna miili ambayo itakuwa inapatikana kwenye mito ambao watakuwa wameuawa, ahadi kama vile hakuna atakayefutwa kwa sababu ya kisiasa kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. So mambo mengine kama hayo aliweza kuambia kwamba atawaundia barabara. Hakuweza kuunda barabara. Aliweza kuambia kwamba atawapunguzia ushuru. Hakuweza kupunguza ushuru, wapenzi watazamaji. Yes. Aliweza kuambia wana Mlima Kenya kwamba hataweza kuwasaliti. Hayo yote aliweza kufanya kwa kuweza kuwasaliti. So because of unfulfilled campaign promises, Bwana Ruto hangeweza kustahimili kuzungumza na wana Laikipia kwa sababu ni mengi ambayo aliweza kuahidi hajaweza kuyatimiza mpaka sasa hivi. Wananchi wameweza kungoja mpaka wamechoka. Wananchi wameweza kuketi, wamesubiria, hawajawahi ona ahadi ambazo aliweza kuwapea. So aliona aibu kwamba hakuna kile ambacho ameweza kutekeleza. Unanielewa? I don't know what is your take, but the ground for President Ruto is so hostile. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.